Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumzie bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuanzia asubuhi familia ya Diamond ndo inaonekana kuiteka sana leo Instagram, na nadhani kwa wewe mwanafamilia Together Online utakuwa tayari umeshasanuka au umeshaipata ile taarifa ambayo tumeweza kukusanua asubuhi sana kuhusiana na dada wa Diamond ambaye ni Esma, kitu ambacho alikifanya kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kwamba alimposti yule mtoto wa Tanasha Donna Oketch ambaye ni Nasibu Junior. Baada ya kumposti yeye akaandika tu kwamba nimekumisi sana Tom Kaka.
Yeah.
Tom Kaka hili ni jina ambalo waga tunaona kila siku waga wanamuhitaji ule mtoto Nasibu Junior. Sasa kikubwa zaidi ambacho kimekuja kuzua gumzo ni baada ya Mama Dangote kujitokeza na kumuita yule Nasibu Junior kichwa kikubwa wewe. Unaona, kwa baada ya kumuita vile design kama watu wakapagawa hivi. Yes, unajua watu bwana, yani unapokuwa star hata kama ni kitu chako, yani wanakumind tu.
Wakamaindi. Kikiongea tu yani wakaona kama wakatafasiri vibaya.
Yani ukikiongelea alafu wanakumind, unaona? So Mama Dangote baada ya kumuita Nasibu Junior kwamba kichwa kikubwa, watu wakatafasiri kwamba Mama Dangote bwana anamtukana yule mtoto ili kumfurahisha Zari.
Yeah.
Na tunafahamu kwamba sasa hivi ukaribu wa Zari pamoja na familia ya Mama Diamond ni mkubwa sana.
Mkubwa sana.
So watu wengine wakatafasiri kwamba inawezekana Mama Diamond ameamua kumtukana yule mtoto kichwa kikubwa wewe, ile mradi tu amfurahishe Zari. Una, lakini yeye Mama Diamond alikuja kutolea na maelezo akasema kwamba bana, jamani, mnavyotafasiri sivyo. Nimemuita kichwa kikubwa, tunamuitaga Tom Kaka kwa sababu baba yake kipindi huko mdogo ambaye ni Diamond alikuwa pia na kichwa kikubwa na tulikuwa tunamuita Tom Kaka. So huyu Nasibu Junior tunamuita Tom Kaka mdogo. Unajua zile.
Yeah.
So amejaribu kujitetea, lakini kuna baadhi wamemuelewa na kuna baadhi ambao hawajamuelewa. Hiyo tunasema kwamba imeshapita tayari. Tuendelee na stori zingine ambazo zimeonekana pia kutrendi kutoka kwenye familia ya Mama Diamond leo siku hii ya Alhamisi. By the way, tunafahamu kwamba leo ni siku ya TBT.
TBT.
Wanasema ni Throwback Thursday, au sio?
Throwback Thursday. Yeah.
Yeah, ni siku fulani hivi ambayo ni Alhamisi ambapo waga tunakumbuka au tunatumia hii siku kukumbuka matukio fulani hivi ya nyuma yote ambayo umeshafanya nyuma, basi leo ndo siku ya kuyakumbuka. Kwa unaposti, unaweka status kwako WhatsApp, unaposti Instagram, unaposti Facebook, unaposti popote pale matukio ya nyuma anakukumbusha katika maeneo mbalimbali, matukio tofauti tofauti. Leo ndo siku yake kabisa. Sasa hii siku imekuwa ni ya tofauti. Esma ameanza kwa kumposti Nasibu Junior, lakini vile vile familia imeonekana sasa kumdili tu leo Tanasha Donna Oketch. Tumejaribu kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa Uncle Shamte ambaye ni mume wa Mama Dangote, na tukakuta huko peji yake ameichafua kabisa, na mtu ambaye anazungumziwa kwa ukubwa ni Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254.
Yeah. Yeah.
Binafsi mimi nashangaa why huyu Uncle Shamte anaonekana yuko pote pote, yani yeye anaonekana yupo kwa Zari anacheka naye vizuri, kwa Hamisa anacheka naye vizuri, Wema Sepetu ndo basi kabisa. Tanasha Donna Oketch anacheka naye vizuri, na unaambiwa katika watu wote ambao yani wanawake wote walishatoka kwa Mondi, lakini mtu mmoja tu ambaye alikuwa hapigwi block ni Uncle Shamte.
Ni
Kwa hiyo inavyoonekana huyu mzee kwanza ni mzee wa busara, licha hivyo ni mzee fulani hivi ambaye anaonekana hana makuu, unajua zile.
Yeah.
Yaani mzee ambaye hataki kuingilia maisha ya mtu eti kisa yeye ni baba wa familia.
Yeah, kweli. Kwa hapa tunaweza kusema huyu hapa ni coordinator. Yaani anaunganisha, anafanya kuunganisha pande hii na pande hii.
Yeah.
Yaani yeye hata kama wamechukizana, yeye kidogo anaweza karudisha furaha ile ambayo ilikuwa imepotea.
Hata kama amechukizana. Kweli.
Kwa hiyo unakuja kumuona ni mtu ambaye hajali kabisa, yani kwamba wametokaje au wamechukiana. Labda hata kama kuna maneno ambayo yako kwenye ile familia wamempandikiza, lakini huwa hajali. Huwa hajali kabisa, anaishi maisha yake na anamsupport kila mtu.
Ajali yani.
Unaona kuna siku anamposti nani, anaweza kumposti wale watoto wa nani Zari, akamposti yani aka comment kwa Tanasha, unaona
Au akaenda kucomment kule kwa Zari, akaenda kucomment kwa Tanasha, akacomment kwa Hamisa, akacomment kwa Wema, yani hivyo yani.
yeye yupo ni mtu ambaye yuko poa tu kila sehemu, hana chuki na mtu yani.
Yeah.
Tuseme na hata wao nahisi wanampenda kwa sababu huenda anaongea nao, yani yeye mwenyewe Uncle Shamte anaongea na Tanasha vizuri, anaongea na Wema, anaongea yani wote ambao ile familia ya Diamond wote ambao washa kupita pale, yeye yuko peace nao, yani hana chuki na mtu yote. Na of course itakuwa hivyo kwa sababu yeye ni mtu umri umeenda, alafu ukaanza kujenga chuki, ukaanza kujenga chuki na wasichana wadogo kama wale kina Tanasha, kina Wema, inakuwa it make sense, inakuwa ni mtu wa ovyo, inakuwa ni mtu mzima ambaye ana mambo ya ajabu.
Takiwa uwe mzazi. Kweli. Kweli.
Yeah.
Na Uncle Shamte bwana, leo siku hii ya kumbukumbu za siku fulani, matukio fulani ya nyuma, Naona kwanza kabisa ameanza kwa kumposti Mama Dangote akiwa na Tiffah pamoja na Nillan siku za nyuma sana, kipindi hiki ambapo Zari alikuwa bado hajaachana hata na Mondi, alikuwa bado yupo Tanzania.
Yupo Tanzania kabisa.
Tunamuona hapo Tiffah alivyo mdogo sana, tunamuona Nillan alivyo mdogo sana. Vile vile kukomea hapo akaja tena akaposti picha nyingine ambayo inamuonesha yuko yeye pamoja na Tiffah, na vile vile tena kukomea tu hapo naona Mama Dangote yuko kwa pembeni kula amekaa.
Okay.
Ya huyu nani huyu?
Huyu Tevez anaitwa, anamuita yeye.
Tevez, ya? Ya, namuona vile vile hapa akaja tena akaposti tena picha nyingine ambapo hapa kamposti Tanasha Donna Oketch. Sasa baada ya kumposti Tanasha Donna Oketch, I say comment za watu ni nyingi sana.
Kweli.
Nyingi mno. Alafu akaandika tu TBT Tanasha Donna Oketch. Unaona akamtagi pale Tanasha. Sasa anasema kwamba huyu hapa kwanza anasema kwamba wewe ni mfano wa kuigwa. Natamani kila mmoja atakapokuwa awe na moyo kama wako. Anasema kwamba be blessed uncle. Barikiwa uncle.
Okay.
Mwingine hapa anasema kwamba busara kama zote Uncle Shamte. Kuna mwingine anasema kwamba naomba TBT yako na Hamisa Mobetto. Kuna mwingine anasema kwamba baba mkwe wa ukweli wewe. Kuna mwingine anasema kwamba hivi ndivyo gentleman anatakiwa kubehave. Hivi ndivyo gentleman au mwanaume halisi anatakiwa kuwa.
Okay. Natakiwa awe.
Unaona, kuna mwingine anasema kwamba bado TBT ya Zari tu anko, na bado anaendeleza. Unajua hii TBT ya Tanasha ina dakika 43 tu.
Yeah.
Unaona, na bado anazidi tena kuendeleza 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 kuendeleza.
Of course.
Unajua zile. So watu wamecomment hapa wanamsifu sana. Kuna mwingine anasema kwamba anko mzuri hana ubaguzi. Kuna mwingine anasema kwamba we mzee, I say muone na upara wako lakini una moyo safi sana. Kuna mwingine anasema kwamba anko we ni muelewa sana. Kuna mwingine anasema kwamba huku sasa ndipo pa kurudi maana hakuna udaku. Kuna mwingine anasema kwamba hauna ubaguzi anko wetu mwenyewe. Kuna mwingine anasema kwamba anko tunakukubali sana. Kuna mwingine anasema kwamba Queen Donna na wengine wengi ambao wamekuja kucomment baada ya Uncle Shamte kuposti picha. Vile vile akaja akaposti tena picha ya zamani sana, yupo yeye pamoja na Diamond Platnumz na mamake Diamond ambaye ni Mama Dangote, akaja hapa akacomment akasema kwamba mtu na babake.
Ndio hivyo.
Mtu?
Yaani anayelala na mama yako ni baba yako, watu ufanyeje?
Uncle Mama Dangote hapa naona kabisa imekuja kusema mtu na babake, piga kelele kwao.
Yeah, ndio hivyo kabisa. Yaani hapo haipingiki. Yeah, haipingiki kwa sababu mtu anayelala na mama yako ni baba yako, hata kama ni mtoto mdogo.
Haipingiki? Kweli kabisa. Kweli kabisa. Naona tena hapa akaja tena akaposti tena picha nyingine, yupo yeye Uncle Shamte, naona yuko Uncle Shamte, Mama Dangote pamoja na Nasibu NJ Nasibu Junior.
NJ akakomenti vile vile tena.
Mama Dangote tena akaja akasema kwamba Tom Kaka kichwa kikubwa.
Kwa anataka yani anaonyesha kwamba hivi ni utani ili watu mjue kwamba hicho kiamaanisha kule kwa Esma alipo comment hakumaanisha kwa in a negative way.
Ni utani ya. Yeah.
Alikuwa anamaanisha tu kwamba ni utani wake ambao anamtaniaga yule mtoto. Kwa hapo tena kaonyesha amembeba yule mtoto hapo kaandika.
Kila siku. Tom Kaka kichwa kikubwa.
Yeah.
Naona hapa tena akaja Uncle Shamte akapost tena picha akiwa yeye Romy Jons na Mama Dangote, akaja akasema kwamba Mama Dangote akaja akacomment akasema kwamba familia yenye upendo, familia yenye upendo. Vile vile hapa dakika kama 10 tu amekuja tena akaposti tena akiwa yeye Tanasha Donna Oketch,
Esther
Esther Care, naona hapa kichuna cha Kizara, na yeye pia naona hapa akaja akaandika TBT. Unaona sasa kwa namna hii inaonekana kabisa kwamba huyu Uncle Shamte bwana hanaga yale matatizo ya hapa na pale, kuchukizana na watu, kukwaruzana.
hana matatizo kwamba nyie kama mmeshindwa kumposti Tanasha basi anamkumbuka na kamposti. Yeye kama nyie mnamkumbuka mtoto wenu mjukuu wenu ambaye ni NJ Naseeb Junior, basi mimi namkumbuka Tanasha.
Kweli.
Kwa ameweza kumposti picha za Tanasha mbili na kuna alafu na ameposti na nyingine akawa amebeba yule mtoto ambaye ni NJ.
Kweli.
Kwa maana yake yeye ni mtu ambaye anaishi peace na mtu, kila mtu mambo yanaenda fresh na naona hata mke wake anachukua tu poa tu sana kumposti kwa sababu yeah, kweli.
Yeah, ndivyo alivyo Uncle Shamte. Kwa hiyo hauwezi ukambadilisha mtu ukampendekeza moyo wa chuki, roho mbaya.
Huwezi kumbadilisha. Yeah. Watu wenyewe wanamkubali ni uncle mstaarabu, ni baba mkwe ambaye ana mstaarabu mwenye roho ya kizungu.
Uncle roho ya kizungu.
Of course ndio hivyo, mwanaume atakuwa hivyo, utakuwa usimame hivyo uwe vile, kwa sababu huwezi ukawa unaishi na moyo wa kike kike alafu wewe ni mzee umeenda kama Uncle Shamte, alafu unaona unakuwa unafuata maneno ya kina Esma, si Esma mimi bana alinichukulia ndala zangu mimi sasa namchukia Tanasha, alafu na wewe ukaanza kumchukia, alafu ni mwanaume mzima, inakuwa it make sense.
Waswahili wanasema hivyo. Yeah. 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 Na mimi namchukia.
Mwanaume tu watu tunachukia mara moja, alafu tunanuniaga moyoni tu.
Yeah.
Yeah.
Mwanaume utakiwa kuwa na kifua.
Kifua kikubwa kama tembo.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.